Mama pale. Nafikiri kikao hiki tuwe makini kukisikiliza ili tuweze kuenda kuyatendea kazi. Sio siri, siochogelei vikao hamna. Ukiangalia baba asipokuwa na kikao, mtoto hawezi akafanya chochote. Kwa hiyo hilo tunakiri wazi kuwa hatujatenda haki. Tutaendelea kushauriana, tutakapowaita huko basi na sisi tutapokea yale tutakayowaambia tuweze kuyatendea haki na kuyatendea kazi. Nafikiri sisi sio malaika ambao kila kitu tunakijua. Tunategemea mawazo kutoka kwenu au kwa watu wengine. Asanteni kwa kuangalia.
Safi. Mimi nitegemea, bahati mbaya tu kakaangu, nitegemea labda anaanza kuombea radhi yeye kama chama. Sasa naye pia anatuchomeka humu humo tena, sio? CCM oye! Ndugu wana Mahenje, nataka niseme kwa kifupi sana, Mungu akinisaidia. Cha kwanza, kiuhalisia maelekezo yetu sisi yapo kwenye maandishi, na kwa bahati nzuri sana CCM oye! Kwa bahati nzuri sana mwenyekiti wa wazazi kata hii ni mjumbe wa kamati tekelezaji, naye pia tumeshiriki naye kwenye ziara, anajua kitu gani kinachotakiwa kokote mnakokwenda. Viongozi wa chama ni namba moja. Waalikwa sio wajumbe, tumewaalika ili watufundishe, watushauri, watuambie kinachoendelea, si ndio maana yake? Sasa bahati mbaya sana kwenye kata yetu ya Mahenje mpaka hapa nilikuwa najaribu kumuonesha mwenyekiti, wajumbe wa baraza tu hawapungui 20, wanasomeka kwenye ukurasa wa 30. Bahati mbaya ndio hivyo, hakuna, yuko peke yake na wako wawili, katibu na mwenyekiti. Sasa malengo yetu tunakuwa hajatimia. Tumetumwa na Chama cha Mapinduzi kuja kufanya kazi inayowahusu, kuja kufanya kazi inayowahusu jumuiya ya wazazi, inayowahusu jumuiya ya vijana, inayowahusu jumuiya ya wanawake. Jumuiya ya vijana sijamuona hata mmoja. Jumuiya ya UWT sijamuona hata mmoja. CCM oye! UWT sijamuona hata mmoja. Chama kizima, kamati ya siasa wako wanne. Yuko diwani viti maalum, yuko diwani wa kata, yuko mwenezi, yuko na mwenyekiti wa wazazi, wako wanne kati ya 11, 12 hapa, kwa sababu viti maalum anatokea kwetu. Kwa hiyo inatakiwa kamati ya siasa wangapi? 12. Mabalozi tunao wangapi kata hii?
71.
Katika mabalozi 71, naomba balozi anyoshe mkono pale alipo. Katika 71 yuko mmoja, 70 hawapo. Jamani, mnaona kikao kinaweza kuendelea kweli? Tuwe tu wa kweli wa Mungu jamani. Si tunasali. Wenye viti kama alivyosema Japhet Ndandara diwani, anasema yeye amejitahidi angalau kwenye viti wa vijiji waonyeshe mkono.
Wengine wametoka.
Wako watatu ndio wamejitahidi angalau sasa. Lakini vijiji hapa tunavyo vingapi?
5.
Vitano. Maana yake 5 mara 25 ni ngapi jamani?
100.
100 na ngapi?
25.
125. Sasa katika 125 wako watatu. Katika 125 wako ngapi? Watatu. Hata nilijihoji wanaponiambia kwamba kikao tutafanyia godown. Nikasema godown kwenye ukumbi na ufahamu ule. 125 wataenea tu. Kwanza tukienda kwa mabalozi tu 70 huko ndani, si panachafuka. Nikafikiria labda wametoa yale mapereti kule ndani, kule kwenye kahawa wanakotunza, labda ndio tutakofanyia. Mimi kwenye jumuiya yangu tu, nje na baraza la wazazi, tulisema wawepo watu. Maandishi yetu tunataka baraza la wazazi wa kata ambao wako zaidi ya 26, wako katika hao wako wawili.
Kamati za utekelezaji za matawi yote. Kamati za utekelezaji wajumbe wako 10. Kwa matawi matano, tuna matawi matano, si ndio? 50 wenyewe hao hawapo ambao ndio wenye jumuiya. Kwa hiyo wapendwa, kikao kiukweli wa Mungu kinakosa sifa jamani. Jamani, si tuseme ukweli. Kinakosa nini? Sifa. Watendaji wamejitahidi, wamefika. Hata nao hawajaelewa wote, lakini angalau. Lakini sisi wenye jumuiya ndio jipu namba moja. Sisi wenye chama ndio jipu namba moja. Na ndio maana tunawatesa sana watendaji hawa kwenye uchaguzi. Tunataka watubebe hata mahala ambapo hatubebeki. Kumbe tungekuwa tunajirekebisha, kusingekuwa na ulazima wa kutumia nguvu kwa watendaji. CCM oye! Lazima niwe mkweli. Nimeshuhudia mwenyewe uchaguzi 2019. Hata udiwani tu nimeshuhudia. Hatuwezi kutimiza wajibu kama mwenendo ni huu. Katibu wa CCM wa jumuiya ya wazazi wilaya unasema tuwaite kule. Hawa hatuwaiti. Mkutano tunaahirisha, tunapanga siku nyingine. Tukiwaita kule ni kula vitu. Basi ndio kinachofuata. Tuwape nafasi tena. Tukisema tuwahukumu leo leo, sitakuwa tumepitiliza. Tutoe nafasi tena. Na sisi wakati tunaenda ziara Jumatano, mjumbe mwenzetu alisema, jamani, mimi naomba nisiendelee na ziara, nikaandae mkutano wa maana muukute Mahenje. Ndio mkutano wa maana tuliokuta leo. Kwa hivyo hajashirikiana na sisi Alhamisi yote, Ijumaa yote, tukiamini yupo kuandaa mkutano. Taarifa ya mkutano wa Mahenje imetolewa toka Jumatatu. Lakini nimesikitika baadhi ya watu wanaambia wamepigiwa jana simu usiku. Na nielewa vizuri, mimi na wenzangu hawa kazi yetu ni kufanya chama kirudi kwenye mstari. Siku moja nilisema hapa ndani pia, wakati tuko kwenye mchakato wa udiwani ule, sio? Nilisema humu ndani. Na nikasema hapa kwamba mwenendo wa chama hauko vizuri. Tutawatesa watumishi ambao tunataka watubebe, watavunjika migongo. Lazima ifike muda tuanze kujibeba wenyewe. Sasa mtendaji wangu wa kata, nakufahamu jinsi ulivyo active kwenye mambo ya CCM. Nakujua. Siku ambayo tutaipanga tena, tutakuomba mno watangazie wenye viti wa vitongoji wote, na wenye viti mliopo hapa mmeshanisikia, watendaji mmeshanisikia. Tunachotaka wawepo, waelewe tunataka kwenda vipi kama chama, tunataka kwenda vipi 2024. Hii habari ya kulazimisha inakuja kutokea pwani, watu watakuja kufa. Watendaji hao nyumba zao zilikuwa haramu, walikuwa wanazikimbia. Huyo alikuwa shida na mbali. Walivurugwa hawa, watakaje hapa? Leo sisi ambao walitubeba tunashindwa kujibeba hata kwenye mali yetu, kwa sababu hii kikao chetu wenyewe. Sisi hapa ndio tumekuwa tunasema, jamani, serikali haitusaidii. Sasa serikali ndio iko wako wengi kuliko sisi. Wazee wangu hawa ni waalikwa tu, na wao wamehudhuria kwa upendo wao. Kuna wazee nimekuta mapema wamekaa pale, wametoka walikotoka. Sisi wenye mali hatupo, ndio anatoka anakimbia, mwenyekiti anatoka anakimbia, katibu anatoka anakimbia. Sasa sisi tumetulia, tunaenda kuongea. Kwa hivyo mtendaji kiti, nitaka kusema tu kwamba chama hiki kinajengwa na sisi wenyewe. Chama ni kujitolea. Chama hiki hakina malipo, sio? Sasa kama umeona wewe huwezi malipo kwa sababu kufanya kazi bila malipo, wewe jiuzuru, tuweke ambao unaweza kujifanya kujitolea. Serikalini kule ni kujitolea, wenye vitu wanajitolea, hakuna malipo. Bila kufanya vikao hakuna maendeleo. Hizo ndio Kiswahili. Tutajipaka mafuta, tutafanya nini? Haiwezekani. Sasa hapa vikao vinaonekana havifanyiki. Mwenezi wangu, wewe ndio chama hapa leo. Yaani hawa ni wawakilishi, matuma wote hao. Lakini wewe ndio kiongozi wa chama chote kwa leo hapo ulipo.
Hebu jitahidini kubadilika. Tusisikie tu kwamba vikao vya wajumbe ndio tuhudhurie. Vile vya wajumbe si mnavijua? Hapana, hatuwezi kufika. Mashamba, tafadhali Mashamba, badilika. Katibu, mnatia aibu. Ila utetee. Yaani kama atakuwepo kwenye karatasi yako, utarudi tu kwenye mstari. Mimi nawaambia tu kweli. Jumuiya lazima ianze kufanya kazi. Hakuna namna. Kama hutaki Bwana Manyanga, tutatafuta wengine. Kata hii na vijiji vingapi? Vitano. Vina rasilimali za wana CCM. Hawana kadi za umoja wa wazazi, tutawatafutia kadi wawe wanachama wa wazazi. Maana watu wanajua ukigezo hicho kwamba huyu si ni mwana CCM. Si anaweza kufanya kazi? Hata kama hana kadi ya CCM lakini ana kipande chake, tutamweka afanye kazi.
Amina.
Hatuwezi kuenenda kwa namna hii. Kwa hiyo wapendwa, baba zangu, mnisamehe sana. Na mumwaru ni hali kweli. Ishi ile nzago ya hali kwa mkuirora. Abantu bayanzaga baje 300, 200, 300. Hata wangepungua basi. Wewe hata 50 hivi. Mnasema yani tujende jiwe huru. Kwa hiyo baba bayanga wauzaji wangu hapo. Lakini kwa hali kweli tungabombe shikao baba. Naramba na pera. Twairisi. Twawombesikiria mwabo. Sawa baba. Maana ninyi wazee tena ndio mmewahi, yani nyinyi ndio roho inaniuma kwamba sasa mnarudije. Nyamka hatuna hela yoyote, lakini hao wazee tuwape hata 5,000 kama tutakuwa nao. Haki ya Mungu hao sasa. Yaani sisi hatuna hela. Sisi wenyewe tunapotembea tunaomba hela ili zitusaidie kuzunguka wilaya ya Mbozi nzima. Hiyo ni taa inakwambia anticipated. Yaani bashiri, kisia, tarajia jambo fulani la mbele. Uone wazee wanaendelea kuja, wazee. Kweli kata ya Maenje na wazee wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi Maenje, wazee ndio wenye nacho. Wale wa jumuiya yangu siwaoni. Sasa siku hiyo tutawataka jumuiya zote ziwe. Kwa sababu sina uhakika kama nazo ziko hai kwa mwenendo huu. Ninyi ndio wenye shida wote. Leo wanapokuja mjumbe yote wa taifa, wote tunaenda pale Vwawa kumpokea. Ndio taratibu ulivyo. Jumuiya zote wanakwenda pale, tunaacha nini? Wote tunakwenda pale. Sasa ninyi mlitegemea tunapokuja nani atapokea? Jumuiya pekee? Hili tunasema haya kuwafundisha na kesho. Kama unabisha endelea. Ila tunakufundisha na kesho itifaki ya Chama cha Mapinduzi ilivyo. Wote wanatoka huko tunaenda kupokea pale. Amekuja si naibu katibu mkuu, amekuja si mneki taifa, amekuja MCC. Wote tunakwenda pale. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na halmashauri ya nakuja nimebeba ujumbe wa chama chote. Kwa hiyo wote wanaohusika, soma hapa vizuri. Tumeandika nini? Wataalamu wote wa kata, wenye viti wa vijiji na vitongoji, wajumbe wa serikali, madiwani wa viti maalum na kata, viongozi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi, makada. Hivi makada ni nani?
Mwenyekiti, sio kama tunabishana.
Makada ni nani? Nawaambia wote, wote, sio wewe. Makada ni nani? Eti makada ni yeyote mwenye chama cha, mwenye kadi ya Chama cha Mapinduzi. Mnanielewa sawa sawa? Tukiri hapa kwamba tumejikwaa, tujisahihishe. Sawa jamani? Kwa hiyo siku hiyo tutakaokubaliana, sitaki niendelee kuwachelewesha tena kwa sababu tena mmeshaacha shughuli zenu, watu najua wanavuna, mmekuja leo, lakini jambo lililo kubwa kwa wenyeviti wangu wa vijiji na mtendaji wa kata ni ilani ikasomwe. Ila ilani alisubiri kuahirisha. Tunataka ilani ikasomwe kwenye vitongoji vyote. Ilani ikasomwe kwenye vitongoji vyote. Kila balozi ndio bosi wa chama katika vitongoji husika. Mwenyekiti wa shina si ndio balozi? Vikao hivyo atakayeviongoza ni mwenyekiti wa shina. Mwenyekiti wa kitongoji ataandaa taarifa na wajumbe wa serikali wanaoishi kwenye kitongoji husika. Taarifa yao watakwenda kwenye shina, wanachama wote kama mashina, mabalozi wako 6, Kwenye kitongoji kimoja, nielewake mwenezi. Kama wako sita kwenye kitongoji kimoja, wataitisha mkutano sehemu hii moja, watateua mwenyekiti wa shina mmoja kwa maana ya balozi, ndiye atakayeongoza nini kikao, mwingine atakuwa katibu wa kikao. Kwenye vitongoji serikali, mnanielewa? Hili linatakiwa haraka. Wenye vitu wa vijiji watagawana majukumu ndani ya halmashauri yao ya kijiji na ndani ya kamati ya siasa ya tawi. Watasema mwenyekiti wa kijiji nenda kitongoji cha Ironga, mwenyekiti mtendaji nenda kitongoji cha Njia Panda, mwenyekiti wa tawi nenda kitongoji cha wapi kule Hasari. Watatawanyika ili wakashuhudie mwenyekiti wa kitongoji anaposoma taarifa amefanya nini toka ameingia wapi madarakani. Mnanielewa vizuri? Wakimaliza taarifa zao zitaunganishwa. Taarifa zitaunganishwa na mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji na wataalamu wengine waliopo ndani ya nini ya kijiji chao. Wakisha iandaa taarifa hiyo, watakwenda kusoma taarifa kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya kijiji. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji na wataalamu wao, baada ya taarifa hii imeunganishwa, watakwenda kusoma mbele ya halmashauri kuu ya tawi. Halmashauri kuu ya nini? Ya tawi. Mwenyekiti wa kijiji ataongozana na wataalamu na wajumbe wake wote wangapi? 25. Watasimama hapa, watasoma taarifa. Jamani, kwenye kijiji chetu cha Mahenje tumejenga vyumba vya madarasa, tumefikia hatua na hii na hii, changamoto iliyopo ni 1, 2, 3. Mnanielewa vizuri? Tumefikia hatua hii kwenye kitongoji cha Ironga wenye shule ya Ikukwa tumefanya 1, 2, 3. Kwenye shule ya msingi ya Sale ambayo tunatarajia, si ndio? Tumefanya 1, 2, 3. Upungufu uliopo ni 1, 2, 3. Kwenye zahanati tatizo liko hivi, kwenye mifugo iko hivi, kwenye kilimo iko hivi. Si wote wako kwenye kijiji husika? Wanamsomea nani? Wanasoma mbele ya halmashauri kuu ya tawi, na mwenyekiti wa tawi na katibu wa tawi wataalika kama leo tulivyoalika, waje wasikilize kile ambacho kijiji chao kimefanya. CCM oye! CCM safi! Safi. Na wakati wanafanya kazi hiyo ya kusoma taarifa hiyo kwenye matawi hayo, mheshimiwa diwani na kamati yake ya siasa na sekretarieti yao watagawana. Ninyi wawili nenda kijiji cha Ivugula, ninyi wawili nenda kijiji cha Ichesa, ninyi wawili nenda kijiji cha Igunda. Wakaone wanaposoma nini taarifa. Wakirudi taarifa hizi zile zote zinakusanywa kwa katibu wa kata wa chama na kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata na diwani, madiwani wale wataunganisha nini taarifa na wataalamu wao. Taarifa hiyo hii moja. Mwabukusi ananielewa kwenye hii zaidi ninachomaanisha. Wakiunganisha taarifa watakuja kwenye halmashauri kuu ya nini ya kata. Mtendaji wa kata na diwani, diwani atasoma taarifa. Kama diwani wa kata hayupo, viti maalum atasoma nini taarifa. Ndio maana tulisema Chama cha Mapinduzi na serikali lazima ujue kusoma na kuandika. Kusoma kwa sauti. Kusoma kwa nini? Kwa sauti. Maana kusoma kwa kisirisiri hatakusikia, sio? Utuambie kwenye kata hii, mimi kama mtendaji wa kata, unapoulizwa maswali, kwa sababu wataalamu wataketi pale, wana CCM wote na wadau watakuwa wanaonyesha mikono kwa mwenyekiti wa kata wa chama. Maswali yanaulizwa, maswali yanaulizwa, anayajibu. Anajibu diwani, viti maalum na kata, mtendaji wao na wenye viti wa vijiji, si wamekaa pale? Wanawaelewesha wana CCM kuanzia kwenye kitongoji kule, si ndio hao wana CCM wakubwa kuliko wote ambao wanaitwa mabalozi, ambao ni wenye viti wa nini wa mashine, kwamba jamani, tumefanya 1, 2, 3, ili wanapokwenda magengeni, vilabuni, wakaeleze mambo ambayo serikali imeyafanya katika kipindi cha wakati kilichopita na inatarajia kufanya mambo gani. CCM oyee! Mnanielewa sawa sawa? Baada ya kumaliza hao wilayani, sisi tutaketi tarehe 21 na sisi tutapokea zakata zote. Mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya ndio watakuja kutusomea nini taarifa. Atakasoma DC, kama DC hayupo atasoma mwenyekiti wa halmashauri. Wajumbe wa wilaya nzima, na sisi tunaanza kuuliza, Mahenje ulituambia shule ya Hasare Inafunguliwa hivi karibuni, mbona haijafunguliwa? Mnanielewa sasa? Ndio maswali tutakayoenda kuuliza na sisi. Mkurugenzi na timu yake ya wataalamu wataongozana na mwenyekiti wa halmashauri na nani na DC. Ndio utaratibu huu. Sasa hili tumelazimika tulisema. Kama wewe hutaki na viti maalum na wao wana utaratibu wao wa kuandaa taarifa zao. Nadhani mtakuwa mmejua. Na nitamani sana wengi, bahati mbaya viti maalum wetu wengi wa Matingwa, lakini wilaya ni ya kwao. Nitakiwa wajue kinachoendelea. Sasa hitaji langu ni nini? Kwamba kama sisi wilaya tunakaa tarehe 21, wanategemea nyie mwisho nini? Tarehe 15. Tarehe 15. Lakini ndio wanasemezana na wenzangu kwamba tumuombe katibu wa wilaya ambaye tumegawana naye waelekea kwingine kukagua miradi leo. Wameenda kukagua miradi. Tumesema hawa Maenje tuwaombe taarifa wapeleke tarehe 16. Tarehe 16 wamalize, kwa sababu vitongoji vyote ndani ya kata vinaweza kufanya mkutano siku hii. Sinawezekana. Kwa sababu si kila watu kwenye kijiji chao na vitongoji vyao. Halmashauri kuu za matawi nazo zinafanya siku hii moja, kata siku moja. Si mmemaliza mkutano, unapeleka kwa mkurugenzi, unapeleka kwenye chama. Tarehe 16 mmalize hiyo shughuli. Kwingine kote ni tarehe 15. Tunaelewana vizuri hapo? Mtendaji wa kata, kaa na watumishi wako wa serikali, kaa na wenyeviti wako wa vijiji, mwekane sasa. Sawa? Siku tutakapokuja tena tunahitaji wenyeviti wa matawi, makatibu wa matawi wote wa jumuiya na chama. Huu ndio utaratibu unaotaka. Alika na wazee kama mlivyoalika leo. Nitaka nilieleze hili, mengine hayo tutakuja kuyazungumza kwa wakati mwafaka. Ndugu wapendwa, baada ya maelezo yangu haya, natamani hata maswali tungeweza kuulizana, tungekuwa tumeenea kwenye akili, kwenye wingi wetu. Lakini walengwa kwa sababu hawapo, ni waombe. Tutapata mwongozo na tutawapeni ratiba mapema.